Sisi tuutizame mwezi pale magharibi, kwa sababu mwezi sisi tunauona kwenye TV na nini na simu. Umeelewana? Kwa hivyo hii hadithi ya Mtume, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu al-idda 30 yauma, hii haina kazi. Na ile la tasumu hatta tarawul hilala wala taftiru hatta tarau fa in ghumma alaikum faqdiru lahu, haina nini? Haina kazi. Tumeelewana vizuri? Hii haina kazi, tuachane nayo. Kwa hivyo utakuta sio kweli, mmoja amsikilize mama. Tumeelewana vizuri? Utakuta hii haina nini, sivyo? Sasa hii hadithi ina kazi, lazima tufunge kwa kutizama mwezi, tufungue kwa kutizama mwezi. Kukiwa kuna kiwingu tukadirie. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La saba na la mwisho kwa leo, sawa, ni kwamba kabla ya kuja hizi simu na nini na TV, kabla ya kuja simu na TV, sawa, ili ni swali natoa, watu walikuwa wanafungaje?
Na TV.
Kwa kufata mwezi, si ndio? Hakuna hata wanajiita salafi salafi, mimi sidhani kama kuna salafi sasa hivi. Akiwepo basi niletee kwa pamoja na nitampa na zawadi haswa akinithibitishia ni salafi kwa pamoja, ila uwahabi wapo, labda mawahabi ndio wapo, si ndio? Mfano sasa tunatoa sasa, kabla ya kuja simu na TV ilikuwa tunaangalia mwezi, si ndio? Na tunahesabu mpaka ikifika siku ya 9 ndio tunafunga nini? Saumu ya Arafa. Hii ndio njia ya wema waliofanyaje, waliotangulia, si ndio? Sasa je, sheria yetu inabadilishwa na simu na TV? Mungu wetu amekuwa simu na nini na TV? Kwa sababu anayebadilisha sheria ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ndio? Sasa hivi sisi sheria yetu imebadilishwa na nini? Simu na TV, kwamba bana, naona mahujaji wamesimama pale, sawa, na mimi natakiwa nifunge kama mahujaji walivyosimama pale. Kwa hivyo sheria inakuambia ufunge siku ya ngapi? Ya 9, kulingamana na mwezi mwandamo wa pale ulipo, sawa. Wewe hapo unafunga kulingamana na TV na simu, si ndio? Unafunga kulingamana na simu na nini na TV. Kwa maana kwa kusema kwamba simu na TV imekubadilishia nini sheria, simu na TV ndo zimegeuka Mungu wako, ha?
Sheria.
Ndo Mungu wako huyo. Manake ikiwa wafunga, si ndio hivyo, wafunga kwa kutegemea simu na nini, kwamba zimekubadilishia nini sheria.
Simu na TV. Sheria.
Ndio sasa twakuambia sasa, wewe tayari Mungu wako ni nani? Simu. Mungu wako ni TV, yeye ndio akaubadilisha sheria. Yeye akuambia ufunga kutizama mwezi, wewe wasema mimi nafunga kutizama simu na TV. Itakuwa tayari tuna ule utumwa wa nini? Utumwa wa kifikra. Fikra zetu bado zinatumikishwa, hatujitambui. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo alhasili ni kwamba utakuta hakuna mwezi wa kufunga kwa kuona kwenye TV na nini na simu.
Bali funga kulingamana na mwandamo wa mwezi wa pale ulipo. Pale ulipo mwezi umeandama, basi funga. Na ndio hata Abdallah ibn Abbas, si ndio mwezi huo huo alikataa mwezi wa Quraish, alimwambia baki na mwezi wa kwenu huko ulikotoka Shamu huko sasa hivi paitwa Syria, na mimi nitabaki na mwezi wa hapa nilipo, ambapo sasa hivi Saudia, Madina kule, si ndio?
Mwezi wako. Naam.
Haya, au sisi na maswahaba waliomuelewa Mtume zaidi ni nani? Maswahaba sasa ndio wanakufundisha wewe kwamba ufunge kulingamana na mwezi wa pale ulipo. Umeelewana vizuri? Kwa hivyo mimi nishafikia mwisho sasa hapo kwenye kutoa ule ufafanuzi wangu, lakini kitu ambacho kwamba ninamalizia ni kwamba usitafute umoja na mtu ambaye kwamba hamuombani chumvi wala moto, si ndio? Usiku pale sisi tumemaliza kiberiti pale, si ndio? Nani utaenda kumgongea mtu alokusudia kupe kibiriti uje uwashe moto pale eh? Sasa mbona sasa tunatafuta umoja na watu walioko huko, unamkata ndugu yako hapa. Halafu hivi vitu unaweza kuvichukulia kawaida, lakini vinajenga chuki, kwa sababu unakuta watu pengine mtu aweza ukakutana naye hata asikusalimie. Sasa tuko pamoja, atafute mbinu mbinu ya kukupita. Kwa sababu gani? Eti wewe unafunga Arafa kesho, yeye kafunga tayari, ishakuwa nini? Ni bifu. Haya, hii nzuri kwenye Uislamu. Tubakini na vile tulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usichukulie tu kawaida, wewe ndugu yako, wewe umekula leo, ndugu yako ala kesho. Mi na majirani zangu pengine wengine tuwapanga nyumba moja, si ndio? Chumba hiki chumba hiki, mi nimekula leo, yeye kala. Zuri hilo. Na akitoka hapo, kaida sijui imetoka wapi, akitoka hapo anaudhika kwenye moyo wake kwamba kwa nini mimi nimekula leo, yeye atakula kesho, au kwa nini mimi ninakula kesho, yeye amekula. Audhika kabisa, tena ni uadui. Kwa hivyo haya si mazuri, ni Mayahudi ndio wameleta haya. Bana, tulete kundi ambalo kwamba tutalidhamini kila kitu, tutalidhamini pesa, kila kitu. Lije lifanyeje? Liugawe tu Uislamu, liufarikishe tu Uislamu, sawa? Alimradi Waislamu wasiwe kitu hiki kitu kimoja. Mimi nala leo, na unakuta saa nyingine mume na mke, mimi nimeshuhudia mume na mke, sasa nyingine mke anakuzidi, sawa? Mke ashakwambia mimi nala leo, tuko pamoja, na wewe kula kesho. Ukifikiria funga yenyewe ni nini? Ni sunna. Mwisho wa siku namwambia wewe kula, lakini aisee, si kwa baadhi yetu, sawa? Wewe ukila ule mambo yako mengine, sawa? Lakini usile kwamba nala Idi hapo nyumbani, kwa sababu tunatakiwa tuchunge nini? Undugu. Ithnani la yandhuru Allah ilaihima yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu hatuwatizama watu wawili. Mtu wa kwanza ni jaru sui, jirani mbaya. Wa pili waqati'u rahimi, na mtu mwenye kukata nini? Undugu. Pamoja. Mfano mimi labda na ndugu zangu nataka nile nao Idi. Sasa washakula kesho, kesho kutwa nala nao Idi ipi? Sawa? Mi nala kesho Idi na wao wala kesho kutwa, si ndio? Kesho wao wamefunga na waita kesho wale Idi, eh? Kwa hivyo tayari hili ni tatizo kubwa sana ambalo Waislamu au sisi yani tunatakiwa tuliangalie kwa upana sana. Tumeelewana vizuri? Waislamu tunatakiwa tule pamoja na tufungue pamoja. Tumeelewana? Basi bana, hapo nimefika mwisho. Labda kama kuna mtu atakuwa na swali anaweza akauliza, na kama pengine kuna hoja basi zinaweza zikaja ili tuweze.